Haya, asante. Karibu katika kipindi chetu cha Acha Kuteseka kutoka kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu. Kwa majina anaitwa Mchungaji Agustino, lakini niko pamoja na mchungaji mwenzangu hapa. Karibu katika safari yetu ya Acha Kuteseka. Yako mengi ambayo tutakwenda kuyazungumza, na pia tutakupatia nafasi upige simu, tutaenda kukuombea moja kwa moja hapa studioni. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana mchungaji, na ni baraka kuwa hapa tena siku nyingine ili kuweza kuwabariki watu wa Mungu kwa ile nguvu ya mwanaye Kristo Yesu. Kwa hiyo kama ambavyo muungana nasi, baki pamoja nasi hizi nusu saa za baraka kwenye kipindi cha Acha Kuteseka, na kama ambavyo tunawaambia kila wakati kipindi inapoanza, andaa maji yako kwenye chombo chochote ambacho unaweza kuandaa, kwa sababu inapofika mwishoni mwa kipindi hichi saa 5:55 pia tena kufanyika maombi ya pamoja kukubariki na kubariki maji yako. Kwa hiyo baki pamoja nasi hapa na Mungu atakubariki. Mchungaji.
Haya, kwa hiyo hakika ni habari njema hizo. Ndio maana sasa hivi tunataka kwanza usikilize pale tunapopatikana kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, na pia anza kutuma ujumbe wako, anza kutuma ujumbe wako. Tuko live Radio Magic FM hapa, tutaweka na namba yetu ya simu, utakwenda kusikiliza hapa, alafu kisha tukirejea tutaenda kusoma neno la Mungu moja kwa moja, alafu kisha utasikiliza na shuhuda hapo. Hebu sikiliza kwanza pale tunapopatikana. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana. Haya, kwa hiyo namba yetu ya kutuma ujumbe ya kuanza kupiga ni 0675 35 22 91. Na wewe unayetutazama kwenye chaneli yetu ya YouTube, video hizo hapo. Na wewe kama unahitaji maombi 0675 35 22 91. Anza kutuma ujumbe. Haya, anza kutuma ujumbe hapo. Samahani sana kwa mwingiliano huo. Haya, tuma ujumbe wako hapo. Namba yetu ni 0675 35 22 91. Kama unahitaji maombi live, tutakwenda kuyafanya hapa na hakika Mungu atakwenda kuyabariki maisha yako na itakuwa baraka katika jina la Yesu.
Ndio, karibu. Unaitwa na piga simu kutoka wapi? Halo? Ndio, ongeza sauti kidogo. Unaitwa na piga simu kutoka wapi?
Nautokea Tegeta huko.
Ndio, rafiki yangu kutoka Tegeta. Karibu.
Asante, unazungumza.
Halo? Halo? Naona ametoka hewani huyu. Tumpokele mwingine huyu.
Tumpokee mwingine alafu kisha mchungaji twende kusoma neno kwenye kitabu cha Marko 16 mstari wa 17.
Halo? Halo?
Halo,
Ndio, unaitwa na piga simu kutoka wapi?
kwa Kigamboni.
Ndio, karibu kutoka Kigamboni ndugu yangu. Shida ni ipi na unataka Mungu akutendee nini ndugu yangu? Karibu.
Mimi bwana, nina matatizo nyumbani hapa.
Ndio.
Nilikuwa naishi na mwanamke
Sawa sawa.
nikakuwa naye mtoto mmoja. Sasa baada ya hapo maelewano ndani yalikuja kuwa tofauti kabisa, nikiongea na yeye anaongea.
Ndio.
Kwa hiyo ndani mawasiliano yakawa ni tofauti.
Ndio.
Nikaamua nimwache aende kwao. Nilipomwacha akaniachia mtoto. Alivyoenda kwao nikamwambia huyo mtoto umfuate uishi naye wewe. Akanipata akanipeleka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti akaniita, nikaenda nikamsikiliza, akaniambia bwana, kwa umri alikuwa na mtoto anafaa kuishi na baba yake. Basi nikamwita ndugu yangu akaja, tukaamua tumwachie mtoto akae naye yeye.
Kwa mpaka sasa hizi mtoto yupo kwa mamake.
Mtoto baada ya kuachia yule mtoto siku hiyo, mimi jioni ikanibidi nilipokuwa nakaa nihame, kwa sababu kodi yangu ilikuja mpya. Nilipokuwa nataka nihame sasa, na rafiki yake alikuwa jirani na soko tukakaa, akampigia simu akamwambia bwana, yule mtu wako anahama pale. Basi mwanamke akaja na pikipiki na yule mtoto, akamwambia bwana,
Kwa hiyo sasa hivi hali ipoje kati yako wewe na huyo mwenza wako na mtoto wenu, hali ipoje? Na unataka Mungu akutendee nini?
hali ipo vibaya, kwa sababu mtoto ule alimwacha tena kwangu, alimpeleka kwangu akaondoka.
Ndio.
Kwamba sasa hivi mtoto yupo kwa bibi yangu ndo anakaa na yeye. Kwa hiyo nilikuwa naomba mniangalie shida ipo wapi.
Kwa hiyo hiyo ni swala kuja wewe tukutane na kukaa chini tuweze kulizungumzia zaidi, kwa sababu tunaongea kuhusu familia, ni swala la siri ya familia. Kwa hiyo ni vyema tukikutana mimi na wewe tukakaa chini tukaongea, ili tuweze kulipanga na kuona shida kwa wapi tuweze kurekebisha na kuruhusu Mungu atimize mapenzi yake katika maisha yako. Kwa kama ikiwezekana hata kesho tupo kanisani pale, hata asubuhi ikifika tutakuwepo kusikiliza.
Okay,
Amina.
amina.
Kwa hiyo jiandae ya sawa, mimi nitakusubiria ndugu yangu, nitakuwepo kuanzia asubuhi pale.
Kesho tutakuja.
Na sasa hivi jiandae, tutaenda kuomba pamoja juu ya hilo swala ili Mungu aanze kufanya kazi juu ya hilo. Na kama inawezekana tuma jina lako la huyo mwenza wako na jina la mwanao kwenye ujumbe, tuweze kuona majina yenu tuweke kwenye maombi.
Haya, sawa.
Bakia hapo kwa ajili ya maombi. Na wengine wamekuwa wakipiga simu hapa, mchungaji wakati tunaongea na wewe, na kwa sababu kaka kidogo alikuwa tatizo la kwenye ndoa yake, naona simulizi kama nyingi kidogo. Ngoja nisome baadhi ya jumbe ambazo zimeingia.
Alafu tuende kwenye neno sasa.
Sawa mchungaji. Haya, ngoja tufungue jumbe hapa. Kwa majina naitwa Awazi Henry. Halo. Halo.
Sasa hivi
Salama, habari ndugu yangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, za kwako.
Punguze sauti ya redio.
Mimi na changamoto moja,
Samani, kama unaweza kuongeza sauti ya redio yako tupate kuelewana vizuri. Samani ndugu yangu. Yes, ndio hapo nakusikia vizuri.
nasema na changamoto moja, mke wangu bwana ana shida, anasumbuliwa sumbuliwa. Kuna shida moja ya mara ya uvimbe, kuna uvimbe umekaa kwa hiyo unamsumbua sana pamoja na tumbo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi napata karibu mwezi sasa hajakaa sana mke wangu, yaani napata na shida sana, maisha ni sio mazuri, maisha ni magumu sana kiuchumi na kila kitu, yani niko vibaya sana.
Yanaelewa hali yako ni pale ambapo mkeo hayuko sawa, wewe kipato kiendi vizuri, ni mvurugiko, yani nyumbani shida, kazini shida, maisha yako shida. Naelewa ndugu yangu unachomaanisha.
Yeah, ndio
Ya, unaishi wapi?
mi naishi Chamazi.
Sawa. Kwa hiyo tutaenda kuungana pamoja kwenye maombi wakati huu inapofika saa 5:55 tutaenda kukuombea, lakini pia kama inawezekana Jumapili ukamleta mkeo, maana kanisa letu liko hapo Chamazi karibu ni hapa Mtoni Mtongani hapa. Kinapoanza kituo cha mwendokasi wakati unatokea njia ya Mbagala, kinapoanza kituo tu pale, ukiangalia upande wako wa kushoto utaona bango la kanisa pale, na pale yupo mchungaji ambaye atakusikiliza na atakwambia cha kufanya katika hilo, kwa sababu kinachoonekana kwako ni kama vitu havipo sawa kabisa.
Mm, mm,
Kwa sababu hata nguvu ya kufanya kazi unakuwa huna, kwa sababu unawaza nyumbani, unawaza kazi zangu itaendaje, mambo ni mengi. Naelewa ndugu yangu, na hapo kihakika unahitaji mkono wa Mungu.
Nakuelewa. Haya, asante.
Sawa ndugu yangu, bakia pamoja nasi sasa hivi tunafanya maombi hapa inapofika saa 5:55, bado dakika kadhaa tu hapa.
Haya.
Amina.
Haya, kwa hiyo twende mchungaji moja kwa moja kwenye kitabu cha Marko 16 mstari wa 17 ule ambapo neno la Mungu linaweka kwa wazi kabisa, na hichi ndicho ambacho tunawakaribishia watu Jumapili hii waje wakutane nacho ili Mungu aweze kukifanya katika maisha yao. Tusomee mchungaji kifungu hicho, alafu tuendelee kupokea simu.
Ndio.
Muda bado tunao leo, muda bado tunao mwingi tu, na Jumapili baada ni saa 4 asubuhi.
Sawa, kwa hiyo Jumapili ya hakika, Jumapili baada, ngoja nisome hili neno hapa kisha turudi. Na wale ambao wamekuwa mkipiga hapa naona tujapokea kwa sababu tunataka kusoma neno sasa hivi, lakini na wewe ambao ushatupigia kama huyu kaka ambao amesema tatizo na mkeo na kipato, tuma jina lako pia, tuma jina la mkeo, tuwaweke kwenye maombi. Tukirudi kwenye neno la Mungu, sikia kile ambacho neno la Mungu inasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17. Marko 16 mstari wa 17 inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Kwa mchungaji, neno liko wazi.
Sawa sawa.
Bwana Yesu kwa kinywa chake anasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Na wanaoamini ni kina nani, mchungaji? Au nini maana ya kuamini? Ni kusema tu Mungu na kuamini na kukaa nyumbani? Hapana.
Hapana.
Imani ni matendo. Hata neno la Mungu linasema imani pasipo matendo imekufa.
Sawa sawa.
Imani pasipo matendo ni naweza kusema ni sawa hakuna kitu. Na ndio maana hapa Bwana Yesu anasema ishara hizi zitafatana na wao waaminio. Kwa hiyo Jumapili hii ni siku ya kufika kanisani, kwa sababu tukisoma mstari wa 18 na malizia ikisema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona, watapata afya. Kwa hiyo unaweza kuona hizi ishara za uponyaji, baraka, mafanikio, ushindi, badiliko la familia yako, badiliko la ndoa yako, badiliko la kipato chako unalotaka, baraka yoyote ambayo unataka kuona ikitokea, ikitimia katika maisha yako, inahitaji Mungu na pia inahitaji imani yako. Na imani sio kusema na kuamini Mungu. Imani ni kufanya kile ambacho Mungu anakiongoza. Imani ni matendo. Kwa wewe kutoka nyumbani kwako Jumapili hii na kufika katika nyumba ya Mungu na kuja madhabahuni pake kuomba, hiyo ndio imani. Imani sio kusema tu Mungu anajua matatizo yangu, Mungu anajua shida zangu, Mungu anajua tabu zangu, na ufanyi chochote ukimsubiria Mungu tu aje kufanya katika maisha yako. Kama Mungu angekuwa anafanya kazi kwa njia hiyo, watu wote waliokuwa mtaani wanalala nje, Mungu angekuwa kashatembelea wote. Mungu afanye kazi kwa kutuonea huruma. Mungu anafanya kazi kwa imani. Ndio maana amesema ishara za baraka za uponyaji, kutoa mapepo zitafatana na wao watakaoamini. Kwa hiyo kama unasema unaamini, imani ni matendo. Jumapili amka asubuhi, fika kwenye kanisa la Universal, onyesha imani yako kwa Mungu na Mungu atabariki maisha yako. Jumapili hii saa 4 asubuhi kwenye kila kanisa la Universal. Mchungaji.
Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, mahali tunapopatikana, makao makuu, barabara ya Nyerere, kituo cha Banda la Ngozi, jengo la PSSF Plaza ama zamani Quality Plaza, Ukonga Mzambarauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambarauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Fokulendi kwa Masai muuza maji, na kule Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala, na kule Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi. Fika upate msaada. Kwa imani yote yanawezekana.
Tuambie majina yako,
Mie nataka kushuhudia mjukuu wangu
ambacho kilitokea, ukatumia mafuta na nini ambacho Mungu alifanya. Tuwasalimia kisha utaweza kuambia nini ambacho Mungu alifanya.
Pamoja pamoja. Kwa jina naitwa Judith Daudi. Mimi nilikuwa nyumbani, natoa ushuhuda wa mwanangu. Nilikuwa nyumbani kwenye ofisi yangu. Nimekaa nikamwona mwanangu anakuja. Akaa anakuja na nyata nyata. Sasa nikaona sio kawaida yake. Nikamkaribisha, karibu mwanangu, akuniitikia. Akawa amepita, ameenda ndani. Sasa mimi nikainuka pale nikamfuatilia. Nafika ndani simuoni. Kumbe kazunguka hivi kaenda kujitupa kule kibarazani. Nafika kusikia sauti yangu namtafuta, akalia, mama nakufa, mama nakufa. Nikamwambia ufi, umepona. Nini tatizo? Mama sina nguvu. Kumnyanyua, kila mtu akimnyanyua hana nguvu ya aina yoyote.
Binti yako ana miaka mingapi?
Ana miaka karibu 35.
Alikuwa na nguvu.
Hana nguvu.
No, ulipata nguvu ya kumnyanyua?
Mimi nikaa na nguvu, nikaambia nguvu yangu hii nakupa. Nikakumbuka vifaa vya kiroho mimi ninavyo, mafuta na maji. Nikachukua yale maji nikamtakasa. Nikamtakasa unyayoni, nikamnyanyua, nikampeleka ndani. Nilipomfikisha ndani nikachukua yale maji nikachanganya mafuta, nikachanganya na maji kidogo nikampa akanywa.
Mafuta uliyopokea hapa Ijumaa Kuu.
Nikachanganya na yale maji kidogo nikampa akanywa. Akawa amepata nguvu ya ghafla. Nikaenda nikakoroga uji, nikachanganya tena na mafuta nikampa akanywa. Muda mfupi alipata nguvu za ghafla akawa mzima. Mpaka Mama Vera anakuja hapa, nikamwambia ungekuja muda ule ungemkuta huyu ni marehemu, lakini amepona.
Sasa hivi binti yako unapozungumza amelazwa chini bado?
Mpaka jana mume wake amekuja kushuhudia, kwa sababu alimpa nauli aende hospitali na kaa Kisarawe, aende. Yeye hakwenda kwa sababu nguvu ya hapa alishaijua, yupo nyumbani ni mzima wa afya.
Na sasa hivi binti yako ikoje? Ni mzima wa afya, amepona, maumivu yameisha.
Mume wake amekuja, amemwona ni mzima.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu.
Amepona.
Amepona. Amina, utukufu kwa Mungu. Pamoja pamoja.
amefanya pamoja pamoja. Mungu amefanya mjukuu wangu, niko analia sana. Wenzio anasoma yeye hasomi, wenzio anasoma yeye hasomi. Nimechukua nani photocopy nimekuletea mchungaji hapa. Nimekuletea hii nikae nayo, kaa nayo.
Ile karatasi ambayo ilikuwa nadaiwa shuleni deni, ukasema tumuombee, nini imetokea?
Imetokea sasa mfadhili katokea akampa pesa
Shilingi ngapi?
500,000.
500,000 bure, apeleke shuleni.
Bure. Bure kabisa.
Amina, utukufu kwa Mungu. Kwa hivyo kwa muda gani alikuwa hawezi kwenda shuleni?
Alikuwa mwisho wa mwaka
Muda gani alikuwa nyumbani kama endi shuleni kwa sababu hakuna ada ya kulipa?
mwezi wa kwanza.
Kuanzia mwezi wa kwanza. Kwa hivyo miezi mitatu hajaenda shuleni kwa sababu alidaiwa 500,000.
Hajaenda shuleni.
Sasa hivi baada ya kutumia imani na kumwombea, pesa imepatikana.
Kalipiwa.
Sasa hivi tunapozungumza yuko nyumbani,
Iko nyumbani Jumapili, kesho enda shule.
kesho aenda shuleni. Utukufu kwa Mungu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Amina. Amina.
Stop suffering and come to the church. Universal Church of the Kingdom of God. Word of eternal life is waiting for you.
Mchungaji, tuendelee na kupokea simu za watu.
Ndio.
Endelea mchungaji, songa mbele.
Na wengi wamekuwa wakipiga kati tunaendelea na matangazo hapo. Nimepokea kadhaa lakini sijapokea wote. Kwa hiyo usione kama tupokee simu yako. Tupo studioni live, endelea kupiga, tutume ujumbe wako tutausoma hapa. Kwa sasa namba imetajwa, endelea kupiga sasa. Nitasoma ujumbe hapa, anasema mchungaji nahitaji karibu. Halo? Nana ametoka hewani. Ukaandika tu mchungaji nahitaji maombi. Anasema naitwa Paskali Kabesha kutoka Mbagala, mtumishi na kuomba uniombee ni faulu katika masomo yangu. Sawa ndugu yangu Paskali, tumeona ujumbe wako. Ndio, karibu.
Halo,
Halo, naitwa nani, piga simu kutoka wapi?
mimi napiga simu natoka Kisarawe.
Ndio, kutoka Kisarawe. Karibu sana.
Mimi kuna mama nilikuja mwaka jana hapo Ukonga hapo Zambarau.
Hapa Mzambarauni. Ndio.
Nilikuja mwaka jana hapo mwezi wa 7 wa 8,
Ndio.
nikawa nimekuja hapa kushiriki maombi.
Ndio.
Lakini nilimwaga mchungaji kusema nitaenda nyumbani kusalimia mama.
Ndio.
Bahati mbaya nilipotoka hapo nikampata, nikakutana na baba. Huyo baba ndani ya siku mbili, baba tukaelewana vizuri, kaja akanitolea pesa kwetu, unaona. Sijakaa muda yule baba yeye anasema Mwenyezi Mungu amenisaidia kunionyesha mambo mengi sana makubwa.
Ndio.
Yule baba mwezi wa kwanza amepata ajali ya bodaboda gongwa. Yule baba amesikia lengo, amechanganyikiwa akili, lakini maneno anayesema yani sijaamini baba yangu. Anasema eti mimi nimemfunza kwa hela yake aliyotoa nyumbani. Unaona? Kwa maana sasa hivi hapa anaye, lakini sio mtu kukaa ndani, yeye mtu wa kutembea usiku kucha, anasimamia watu wanakuja hapa nyumbani, hawa watu siwaelewe, watu wanakuja hapa siku wataishi vipi hapa, inaonekana kama mtoto. Unaona? Sasa mimi nikiangalia nitoke sawa, naogopa kama itakuwa alama kwa ndugu zake, lakini nikikaa nikijiuliza, naona haya ni miujiza Mwenyezi Mungu ananitendea. Unaona? Anasema yule mtu chachiwa na wake zake, manake watoto mimi maana ni wanne. Sasa kwa maana hiyo sasa ya kutoa tuseme si ana maagano ya kutoa kafara, sielewi. Unaona? Ndio anasema mimi nimemponza. Sasa mimi mchungaji hapa nataka nitoke kwa huyu baba, rudi zangu nyumbani kwangu mwisho wa lami.
Sawa, ninakuelewa unachosema, na yote ni yote, hatujui kikweli kinachoendelea, lakini katika yote na yote Mungu mpaka sasa amekulinda. Kama kuna lolote baya, Mungu amekulinda, na kama kuna chochote kibi kitokee mpaka sasa kijatokea, kwa sababu mkono wa Mungu upo juu yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni njia nyingine, mkono wa Mungu usingekuwa pamoja na wewe leo, tungekuwa napiga simulizi zingine. Kwa hiyo cha kuweza kufanya ni kufika kanisani. Sina ushauri wa kuongea kwenye redio, tupo live hapa, lakini cha kuweza kuambia fanya njia Kisarawe na hapa kanisani, nauli sio kubwa, nauli ni ile kama kutoka Tuchanika, sogea kutoka Kisarawe hapo, fika hapa kanisani. Hata kama ikiwezekana kesho tutaomba, tutazungumza na Mungu ataruhusu mapenzi yake yatimie, na Mungu atakubariki.
Mimi yangu kubwa nataka niachane naye, nataka nitoke niachane na habari naye tena. Inaonekana huyu mzee ana maagano makali sana. Nataka nitoke nirudi zangu nyumbani kwangu kwenye chumba changu mwisho wa lami. Narudi hapo kwenye maombi, kutoka kwenye maombi nataka niende nyumbani sababu nimelima, kwa nataka nikavune mazao yangu.
Jumapili
Ndio maana basi tufanye hivi, kama ikiwezekana kesho fika kanisani, kama ikishindikana kesho Jumapili tukae chini tuweze kuongea, kwa sababu Jumapili tutakuwepo pale kanisani.
tukae chini tuongee.
Nashukuru baba,
Sawa, kwa sababu hili swala sio la kuongelea kwenye simu, tuongelee kanisani ukifika pale.
nashukuru.
Sawa.
Mchungaji,
Naomba nisipokee simu hapa. Nakushukuru, naomba tuongee baadaye kidogo. Tukitoka studioni hapa nitakupigia. Haya, naona wengine endelea kupiga, sijasoma jumbe na muda umezidi kwenda.
dakika moja tu mchungaji wa maombi,
Inabidi tuwapishe na wengine hapa kwa ajili tufanye maombi.
twende, maana wenzetu wataingia sasa hivi.
Ngoja nipunguze baadhi ya jumbe mchungaji, kwa sababu wengine wametuma hapa.
Haya.
Haya, kwa jina naitwa Vixlin, natokea kituo kipya Gongo la Mboto. Nilikuwa nataka nibebe mimba nipate mtoto na tuelewane na mume wangu mpya, umeme umerudi, tumefanikiwa katika maisha, nipo sawa. Tumeona ujumbe wako, tumeona maombi yako yote hapa ambayo umeyaweka. Huyu anasema kwa majina naitwa Robert Lukasi Msisiri, naomba mchungaji niombee mwanangu Bwana Robert, nashukuru kwa kutuma jina lako, lakini hujatuma la mwanao. Nilikwambia utume na la mwanao pia. Anasema kaka, nina matatizo na bosi wangu hataki hata kuniona. Naitwa Abdallah Hasani nikiwa Twangoma. Huyu Abdallah Hasani, nimeona ujumbe wako, utakuweka kwenye maombi. Huyu mwingine anasema mimi Noeli Samueli naisa anatoka Banana, nahitaji maombi, shida zimezidi ndugu yangu, ndio muda kwenda kuomba sasa hivi. Kwa ndugu yangu Robert Lukasi, ndugu zetu kutoka huko na wewe ambao ulijaribu kupiga tukuweza kuelewana, hatukuweza kupokea simu yako. Tukitoka studio unaweza kuendelea kutupigia, lakini kwa sasa naomba ni turudi hapa studioni kwa ajili ya kwenda kufanya maombi, kuwaombea wote usiku huu. Naomba uandae maji yako kwenye chupa, yashikilie maji yako. Kuna ndugu yangu unapiga hapa sasa hivi, sitaweza kupokea simu yako, samahani.
Nitaipokea baada ya kutoka hapa studio. Naomba tufanye maombi kwanza, kisha nitapokea simu yako. Samahani sana, najua unanisikia, kwa nitaenda kukuombea. Kwa hiyo kama una maji yako, shika maji yako mkononi, tufanye maombi sasa hivi. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu hawa wote ambao wanatusikiliza wakati huu, hawa wote ambao wameungana nasi kwenye maombi, Bwana Yesu, ni kwa sababu umewachagua, ni kwa sababu umeruhusu wasikie, kwa sababu kupitia hiki kipindi unataka kubariki maisha yao. Kupitia hiki kipindi ni kwa sababu una baraka ambazo umeandaa kwa ajili yao, ndio maana umeruhusu wasikilize. Mungu wangu, kama ambavyo wameungana nasi kwenye maombi, ingia ndani ya maisha yao, gusa maisha yao, weka ulinzi juu ya maisha yao, na nakuomba ng'oa, ondoa kila aina ya pepo ambayo imekuwa chanzo cha mahangaiko, mateso, shida ndani ya maisha yao. Roho zote za giza, mapepo machafu, toka na uachie maisha yao.
Toka shetani.
Nenda kuzimu shetani na mapepo yako. Na Bwana Yesu nakuomba ingia ndani ya maisha ya watu kote pale walipo, ingia ndani yao, na kama unavyoingia, ondoa magonjwa, ondoa maradhi, ondoa bahati mbaya, ondoa roho zote za uovu, nafanya baraka, uzima, uponyaji, amani, badiliko, haja za mioyo yako timizwa katika maisha yao. Tunawabariki kwa nguvu na kwa uweza jina lako Bwana Yesu. Na haya maji ambayo wameandaa, Mungu wangu, fanya kila tone la maji kuwa nguvu yako, kuwa utakaso wako. Kwa imani, Mungu wangu, fanya maji kuwa na nguvu, ili atakapoyatumia Baba, mapepo yaondoke, laana ziondoke, ulinzi uwe katika maisha, wataponyunyizia katika nyumba zao, watakapoogea, watapotumia maji kwa imani kwenye biashara, Baba, tenda makuu, tenda miujiza, shuhuda kubwa zitokee juu ya maisha ya watu. Na wabariki wote katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na maji yako yabarikiwa katika jina la Yesu. Amina, amina. Kwa kutumia maji yako kunywa, kuogea, nyunyizia katika nyumba yako, kwenye biashara, tumia kwa imani na Mungu atakubariki. Na Jumapili hii popote palipo na kanisa Universal, fika na Mungu atakubariki. Na kama unaona Jumapili ni mbali, unataka kukutana na sisi kesho, matawi yetu yote yapo wazi, fika asubuhi nasi tutazungumza na wewe. Karibu na Mungu akubariki.
Stop suffering and come to the church.